Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustine Ndugulile ameonyesha kushangaa kuongezeka kwa ugonjwa wa kufeli kwa figo kwa vijana, akikiri ugonjwa huo umekuwa tishio kwa kundi hilo, hivyo kuwataka watafiti wafanye tafiti juu ya ugonjwa huo na magonjwa yote yanayoleta homa kisha wampatie majibu. Akizungumza jijini Mwanza kwenye kikao cha siku mbili cha kujadili masuala mbalimbali ya afya, hasa tafiti za magonjwa ya binadamu, kinachohusisha Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, waganga wafawidhi, watafiti wa magonjwa ya binadamu na wadau wa sekta ya afya kutoka mikoa sita ya kanda ya Ziwa. Dr. Ndugulile amesema NIMR ifanye tafiti kujua ukubwa wa magonjwa hayo.
Mabadiliko ya hali ya magonjwa nchini kutoka magonjwa ya kuambukiza kuja katika magonjwa yasiyoambukizwa. There's a shift from communicable diseases to non-communicable diseases. Watafiti tumejipanga namna gani? Je, tumefanya baseline studies za kujua ukubwa wa matatizo haya kwa kiwango gani? Sisi kama serikali tumeshaanza kuchukua hatua. Tarehe 14 mwezi huu tunaenda kuzindua mpango wa kitaifa wa magonjwa yasiyoambukiza. Itakuwa ni programu kubwa kama programu ya ukimwi, kubwa kama programu ya malaria na kubwa kama programu ya TB. Tumeanza kujipanga. Lakini tunahitaji watafiti, mtuanze tuweke baseline, benchmarks, baseline. Nilikuwa nawaambia viongozi hapa, mimi mpaka namaliza degree yangu ya udaktari sijaona mgonjwa wa figo, renal failure, sikuwa sijaona. Lakini sasa hivi pale Muhimbili na mashine ya dialysis 42, tuna run session 3 kwa siku, siku 6 kwa wiki. Wagonjwa ni wengi. Hapo kinachonitisha mimi zaidi, wagonjwa wengi ni vijana. Mimi vitabu vyangu vilikuwa vinaniambia wagonjwa wengi wa figo walikuwa ni wazee. Kwa nini tunaona haya magonjwa under 45, hypertension under 45, kisukari under 45? Sasa watafiti ndio mnatakiwa mnipe majibu ili na mimi sasa niende nikaboreshe mifumo yangu kule. Inawezekana tumepeleka nguvu ambapo sipo. Kwa nini kijana huyu mdogo chini ya miaka 45 ana figo mbili na zote zifeli? Na mimi huwa naifananisha ni kwamba sasa umenunua gari jipya, baada ya wiki mbili kanoki engine, lazima kuna tatizo kubwa. Najua mmeanza kufanya tafiti kuhusisha masuala ya HIV na kisukari, tension, lakini nataka nione, je, ugonjwa huu wa ukimwi ni kisababishi cha figo kufeli? Je, dawa tunazokunywa nazo zinasababishia figo kufeli? Au je, visababishi gani vingine ambavyo vinatupelekea tupate haya magonjwa mengine yasiyoambukiza, hususan kwangu ni figo? Sasa ili Profesa Mgaya, fanyeni yote mnayofanya, lakini haya majibu mimi nayataka. Nataka tukajipange vizuri, tupate kujua tatizo la figo kufeli Tanzania ni nini? Kwa nini tunapata vijana? Ukubwa wake ni kiasi gani? Visababishi vyake ni nini? Bahati nzuri vyanzo vya takwimu vyote tunavyo. Vyote tunavyo. Ni swala tu kaa tukajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri katika hili.
Nao wataalamu wa utafiti wakawa na haya ya kusema.
Utoaji wa huduma. Na Mheshimiwa Naibu, swali lako siku zote unasema sawa, tumekuwa tukifanya hivi, lakini hapa majibu hayaendi vizuri hapa. Sasa unabadilishaje? Huwezi kwenda kubadilisha tu hivi hivi, lazima uwe na maelezo ya kubadilisha, na utafiti ndio jawabu. Sasa anayetafiti na anayetekeleza unawaunganisha vipi? Sasa hilo swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri siku zote amekuwa akituuliza. Sasa mimi nikaa na Mheshimiwa Waziri kule, hatutaki tutoe majibu ya kubuni au mimi ninavyofahamu. Tunataka tutoe majibu ambayo mtafiti, mtekelezaji, mtafiti na sisi wasimamiaji wa sera na mipango tunakuwa tunazungumza lugha sawa, na inabadilika kila wakati, kwa sababu haya mambo haya unaweza ukapanga tu, Lakini mazingira yanabadilika, mambo uliyopanga mezani na ukienda kwenye utekelezaji yanabadilika kila wakati, na lazima una uwezo wa kubadilika na wewe kulingana, na utabadilika tu kwa kufanya utafiti. Sasa leo mmekuja, lakini najua kabisa kwamba katika mkutano wenu wa waganga wakuu wa mikoa na wafadhili wa hospitali uliofanyika Dodoma, mkurugenzi wa Dr. Kingie na wizara yake waliwasilisha juu ya terms of reference za kazi yenu, ambapo ndani yake tuliona kuna swala la surveillance. Surveillance ni ufuatiliaji wa kila siku wa hali ya afya, na afya ni usalama. Sasa usalama lazima ufuatilie kila siku uone mambo yanakwendaje kwa magonjwa ya kuambukiza na yasiyokuwa ya kuambukiza. Lakini pia nyinyi wenyewe lazima mtafute namna ya kujibu zile hoja wakati wa kufuatilia, ambapo mna generate data, na zile data ukizipata unazitumieje kurekebisha utaratibu wako wa kutoa huduma, kusudi mipango yako uweze kuifanyia utaratibu ilingane na hali halisi inayokubali. Hapa dakika mbili tumetoka kuangalia maabara ya mbu kule, akawa anaelezea juu ya data zilizowasilishwa hivi karibuni kati ya Arusha na Mwanza kwamba Lake Zone hapa matumizi ya vyandarua yako juu sana, lakini pia na maambukizi ya malaria yako juu. Lakini Arusha kule matumizi ya vyandarua yako chini, lakini maambukizi yako chini. Sasa unakuta hiyo tofauti. Sasa ndio kazi ya utafiti. Kwa leo kuwepo kwenu waganga wakuu wa mikoa, wilaya, waganga wakuu wa hospitali, ni kujaribu sasa kuwezesha na nyinyi muwe na uwezo wa kujipanga katika namna ambayo mnaweza mkafanya utafiti mkarekebisha utekelezaji, ili kusudi baadaye unakuja kutengeneza mpango, unatengeneza mpango ambao unajibu zile hoja. Na tunataka Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri wakiongea kuieleza taifa hili, kila mtu anaona kabisa kwamba hayo wanayoyaeleza tumeyatafiti sisi, sio ametafiti NIMR na akishirikiana na nani, hapana, ila tumeyatafiti sisi watekelezaji tukishirikiana na wataalamu wa utafiti NIMR. Sasa kama kuna mshirika mwingine naye anakuwa ni part ya ile jambo, lakini wewe ndio uwe katika mstari wa mbele.
Jambo hili halijawahi kufanyika huko nyuma, NIMR kuwaleta waganga wakuu wa mikoa, waganga wafawidhi, waganga wa wilaya na wote mlioko hapa pamoja kuja kukaa na kujadili mambo mbalimbali yanayohusu afya ya wananchi wetu, sio kanda ya Ziwa tu, ya Tanzania kwa ujumla. Kama mlivyosikia awali, na sidhani kama sorry, nachanganya, tulikuwa na briefing mapema. Jambo hili, activity hii ilianza mwezi wa 7. Walianza wenzetu wa Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Arusha. Walikutana kama ninyi hapa chini ya NIMR Muhimbili, kituo chetu cha Muhimbili, kwa siku mbili, na waka deliberate on various issues, wakaja na mambo ambayo watafanya kazi kwa pamoja. Kwa lengo ni nini? Muda mrefu sana sisi tumekuwa tunafanya research kama NIMR. NIMR imeanzishwa kwa sheria mwaka ya 23 ya mwaka 79. Kwa we are old, tuna miaka 40 ukifuata sheria, miaka 40. Lakini pamoja na kufanya tafiti, kuwatembelea maofisini kwenu na kuturuhusu kufanya tafiti maeneo yenu, lakini hatujawahi kufanya tafiti kwa pamoja. And yet we are all building the same house. Tunatakiwa sisi watafiti na nyinyi watendaji huko mikoani tushirikiane ili kutoa matokeo mazuri yatakayobadilisha mwelekeo mzima wa sekta ya afya na ili tupate matokeo bora. Kwa hiyo tulianzisha framework hii kwa malengo makubwa mawili au matatu. Yako mengi mtasoma kwenye folder, lakini naomba niseme mawili au matatu. La kwanza ni NIMR kuwa karibu na mikoa na wilaya katika utekelezaji wa tafiti. Sisi tufanye tafiti, lakini na nyinyi tuwajengee uwezo. Najua wengi ni watafiti, lakini tuwajengee uwezo wa kufanya tafiti katika mikoa yenu, na hili tutalifanya kwa kushirikiana. La pili ni NIMR kufungua site za utafiti katika hospitali za rufaa za mikoa zote. So I know somewhere somehow vituo vyetu vina operate kliniki kwenye hospitali za mikoa, lakini hiyo haikuwa rasmi kwenye document zetu, lakini sasa tunairasimisha ili tuwe na clinical research sites kwenye hospitali za rufaa za mikoa zote nchini. Kwa hiyo nyinyi mmekuja hapa si kwa makosa, mmekuja ili kutekeleza mkakati huu mkubwa. Na lengo la tatu ni kuhakikisha kwamba tunazichakata data ambazo mnazikusanya kila siku kwenye mahospitali ya mikoa na wilaya, either Kwa level ya mkoa kwa kusaidiana na NIMR ili sehemu ya matokeo hayo ya inform Regional Health Management Team kwa ajili ya kufanya mipango na kufanya maamuzi. Nadhani baadhi ya mikoa mmekuwa mnafanya, lakini nataka NIMR sasa pamoja na maso yake ya research na expertise tuwasaidie na tufanye hili kwa pamoja kuzichakata hizo data, takwimu. Sawa, tutaendelea kuzipeleka huko taifa HMIS, lakini pia na nyinyi mna haki ya kuzichakata data katika level ya mkoa ili ziwa inform sasa nini kinaendelea katika mkoa wetu na nini kifanyike.
Kazi kubwa ambayo tumepewa kisheria ni kufanya tafiti zinazohusu au zinazolenga afya ya wananchi. Lakini katika kufanya tafiti hizo, lengo kubwa ni kutoa ushahidi au evidence ambayo itatumiwa na serikali, itatumiwa na wizara katika kutengeneza au kurekebisha sera mbalimbali za afya Tanzania. Lakini pia tafiti zetu zinachangia katika kutengeneza sera za afya kiulimwengu, global health. Kama tunavyofahamu, magonjwa hayana mipaka.
Subscribe MCL Digital.